Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 18 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C, ambapo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 mstari wa 13 hadi wa 21. Mtu mmoja katika ule umati wa watu akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu tugawane urithi aliotuachia baba. Yesu akamjibu, Rafiki, ni nani aliyeniweka mimi mwamuzi wa masuluhishi kati yenu? Basi akawaambia wote, jihadharini na kila aina ya tamaa, maana uhai wa mtu hautegemei wingi wa vitu alivyo navyo. Kisha akawaambia mfano. Kulikuwa na tajiri mmoja ambaye shamba lake lilizaa mavuno mengi. Tajiri huyo akafikiri moyoni mwake, nitafanyaje nami sina mahali pa kuhifadhia mavuno yangu? Nitafanya hivi, nitabomoa hala zangu na kujenga kubwa zaidi, nami nitahifadhi humo mavuno yangu yote na mali yangu. Hapo nitaweza kuiambia roho yangu, sasa unayo akiba ya matumizi kwa miaka na miaka. Ponda mali, kula, kunywa na kufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, leo usiku roho yako itachukuliwa, na vile vitu vyote ulivyojirundikia vitakuwa vya nani? Yesu akamaliza kwa kusema, ndivyo ilivyo kwa mtu anayejirundikia mali kwa ajili yake mwenyewe, lakini si tajiri mbele ya Mungu. Wapendwa katika Kristo, katika somo la Injili la Dominika hii linatugusia swala zima la mali, swala la kukusanya mali, swala la kuwa na mali ambazo ni nyingi, yaani swala la kulijimbikizia mali, au tungesema pia swala zima la utajiri. Katika maisha yetu tukiwa tunaishi, tumeanza kuwa vijana tunaojiweza, ni ndoto ya kila mmoja kutengeneza pesa, ni ndoto ya kila mmoja kuwa na mali, ni ndoto ya kila mmoja kumiliki gari, inaitegemea gari la aina gani, ni ndoto ya kila mmoja kumiliki hapa pikipiki nzuri, kumiliki nyumba na mambo mengi. Tuna ndoto nyingi kuhusu kumiliki vitu, kuhusu kumiliki mali, kuhusu kuwa matajiri. Sio ndoto mbaya, sio jambo baya. Kwa kweli ni kwamba Yesu Kristo katika maandiko matakatifu hakuna sehemu ambayo amesema kwamba mali ni kitu kibaya, lakini ubinafsi ni kitu kibaya. Kama unajilimbikizia kwa ajili yako peke yako, basi ujue ukijua kwamba hiyo ni sio njia sahihi ya kutafuta mali. Kama unatafuta mali ili kushirikishana na wenzako, ili kufanya maisha ya wenzako yawe na ahueni, ili wenzako waweze kufurahia maisha pamoja nawe, basi hapo unakuwa unafanya jambo lililo jema na pia unakuwa unaweka hazina mbinguni. Lakini kama unalimbikiza mali kwa ajili yako binafsi, kwa hiyo kwa ajili ya ubinafsi wako, kwa ajili ya kujiwezesha wewe mwenyewe na kadhalika, utaishia kama huyu tajiri mpumbavu tuliosoma katika Injili, kwamba anasema sasa nitajenga hala, nitajaza humo mambo yangu yote, mavuno yangu yote, na nitaanza kukaa chini na kula na kunenepa na utakufa, utaishi hiyo vibaya. Kama unajilimbikizia mali ili kuponda maisha, ili kula maisha ya starehe bila kujua kuna kesho na kesho kutwa, na pia kujua kwamba dunia hii inaelekea kwamba tunapita tu kwenye hii dunia, sisi ni wahujaji tu, kwamba kuna siku tutaondoka. Ni vizuri ukajitengenezea makao ya milele na sio makao ya duniani. Kwa hiyo utajiri sio mbaya. Utajiri unaweza ukatumia kama nyenzo ya kupata ufalme wa mbinguni. Tunaweza kutumia kama chombo kitakachotuwezesha sisi kuwa karibu zaidi na Mungu, kwa jinsi ambavyo tunaweza tukamsaidia ndugu yetu, tunaweza kumsaidia jirani yetu, tunaweza tukajitahidi katika maisha yetu ya kila siku kwa ule msaada ambao jirani yetu anaomba kwa Mungu kila siku. Ndio maana hapa inaanza na swala la kugawana urithi. Kwa nini huyu jamaa anaenda kwa Yesu akiomba aingilie kati kwenye swala la kugawana urithi na ndugu yake? Kwa sababu inawezekana wazazi wao walichuma mali za kutosha, na katika kuchuma mali za kutosha ikawa labda hawakuandika wosia, na kwa hiyo kwenye kugawana kukawa kuna kurubuniana, mmoja anataka nyingi kuliko mwenzake, au mwingine amejilimbikizia kwa zaidi kuliko mwenzake. Na hapo unamuona Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa ashajua kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na pia amekuwa akifanya miujiza, amekuwa akifanya mambo mengine makubwa tu. Kwa hiyo ni mtu mwenye busara, ni mtu ambaye alikuwa tayari kwenye tungesema angekuwa kwenye kundi la watu ambao ni wenye busara katika jamii, ambao wanaweza kukusaidia mtu kuondokana na shida yake ambayo ni kubwa, Kwa hiyo anaenda kwa Yesu akijua kwamba Yesu anaweza kusaidia ili ndugu yake waweze kugawana mali hizi sawa kwa sawa. Lakini sasa Yesu anamwambia, nani alikwambia kwamba mimi ni mwamuzi wa masuala yenu ya mali au ya mirathi? Kana kijana aliumia, sababu anategemea Yesu angeingilia kati aseme kuwepo na haki, mgawanyo wa haki. Lakini Yesu anamwambia hivi, angalia kwamba anayetaka kujilimbikizia mali kwa ajili yake, ambaye hataki haki kwenye mali, huyo ni mjinga, ni mpumbavu, kwa sababu hizo mali anaweza asizifurahie. Hizo mali zinaweza kaondoka kesho na kesho kutwa, na yale aliyojilimbikizia atakuwa ya nani? Kwa hiyo ni vizuri kufanya ukarimu na mali ambazo unazo au urithi ambao mnao mmeachiwa, mgawane vizuri kihaki, kwa sababu hujui kesho. Inaweza kama Mungu anakuhitaji kesho na unakuwa hujajiwekea hazina mbinguni kwa sababu ya ubinafsi wako, unakuwa hujajiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Yesu Kristo anatuasa sisi sote hapa tulipo, tunapoishi, tukumbuke kwamba yale tunayojaliwa ni ili sisi tuweze kuwa mkono wake kwa wengine. Yaani kama mimi nimejaliwa mambo mengi, ujue kwamba ni Yesu anataka mimi niwe ule mkono wake utakaokuwa unanyoka unawafikia wale wahitaji. Na si kwamba kwa ajili yangu mimi binafsi nijilimbikizie kwa ajili yangu, hapana. Ni ili niweze kuendeleza ukarimu wa Yesu Kristo kwa watu, ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwa wengine. Kwa hiyo nakuwa kama chombo cha ukarimu wa Mungu kwa watu wake. Nakuwa kama chombo cha kufikisha upendo wa Mungu kwa wale ambao wanaomba kila kukicha. Kwa hiyo tukilimbikiza mali tuwe makini sana. Na mara nyingi huwa nikutana na vijana, huwa nawaambiaga hivi, mimi naomba Mungu wazazi wenu wakifa wafe maskini, wasiache mali. Kwa sababu wakiacha mali nyinyi mnagombana kama ndugu, mnakosana, mnachukiana, mnapelekana mahakamani kwa ajili ya mali, kwa sababu mjagawana vizuri. Lakini zile mali hamkuchuma nyie, na mna nguvu za kupambana na kupiga kazi na kuchuma za kwenu. Zile mali ni za wazazi wenu, walichuma kwa jasho. Lakini badala ya kuja kuwa neema kwenu inakuwa ni laana kwenu, kwa sababu mnatengana, mnachukiana kama ndugu, kwa sababu tu mmeshindwa kugawana kisawa, kwa usawa zile mali ambazo walizochuma baba, walizochuma mama. Ndio maana napenda sana wazazi wakati wanaaga hii dunia, wao hawajaacha vitu vingi, kwa sababu visije kuleta mfarakano kwenye familia. Wanakuwa wamefanya kazi maisha yao yote, badala ya kujenga familia yenye upendo, zile mali walizokusanya zinakuja kuwa ndio chanzo cha chuki katika familia, chanzo cha mgongano katika familia, chanzo cha kutokuelewana katika familia. Kuna kuwepo na chuki, kuna kuwepo na sengenyo, kuna kuwepo na kila aina ya uovu kwenye familia kwa sababu tu ya mali alizochuma baba na mama. Ndio maana kama we ni mzazi, kama we mama, baba, kama una mali nyingi, zigawe sasa hivi ukiwa hai. Waanze kuwapa watoto waanze kuzifurahia ukiwa bado hai. Usiziache wakati ukiondoka, manake watakuja kugombania. Na wakigombania wataharibu ule umoja wa kifamilia, ule upendo wa kifamilia, kwa sababu mali ni kitu kizuri kama itatumika vizuri, lakini pia ni shetani wa ajabu sana endapo hatatumika ipasavyo, endapo upendo hautatawala katika kutumia hizo mali. Kwa kama mmeshachuma mali na unajua mmeshazeeka, labda mmesha staafu, anzeni kuzigawa kwa watoto, waanze kuziendeleza, yani mkiwepo bado hai, ili hata mkiondoka kunakuwa hakuna chuki yoyote kati yao, kwa sababu nyinyi ndio mmegawa hizo mali na mtakuwa mmegawa kwa usawa, kwa sababu kulingana na jinsi mnavyomuelewa kila mtoto. Msiache watoto waje wagawane wenyewe baada ya nyinyi kufa, kwa sababu kitakuwa ni chanzo cha mfarakano kwenye familia, itakuwa ni chanzo cha mgawanyiko kwenye familia, kwa sababu hawa watashindwa kugawana kwa haki kwa sababu ya ubinafsi ambao umetawala. Watapelekana mahakamani, watavuruzana huko na huko, watakwaruzana, na hiyo chuki itaenda vizazi na vizazi, kwa sababu wazazi wanaipea kwa watoto, watoto kwa wajukuu, na hivyo mambo yanakuwa hayaishi na familia inafarakana. Kwa hiyo basi, kama una mali nyingi, kama we ni baba, we mama, katika tafakari ya leo na kuasa, zigawe ukiwa bado uko hai, zigawe kwa haki, watoto wako waanze kuzifurahia bado ukiwa hai, ili hata ukiondoka unaondoka kwa amani, unajua hujaacha ugomvi, hujaacha chuki na kadhalika. Hata kama umeshaandika wosia wako, unasema nishaandika wosia nikiondoka, kwa hiyo hawatagombana. Kama kwenye wosia labda kuna sehemu ukuwa na haki, ukutenda haki, Watoto watakuja kugombana, watoto watakuja kukosana. Ni bora ugawe sababu ukiwa hai na mtoto aone kabisa hujatenda haki, akwambie uso kwa uso, baba, hapa hujanitendea haki, kuliko uache huyu mtoto ambaye hajatendewa haki anaona kwamba hajatendewa haki aje kumchukia kaka yake au dada yake kwa sababu anaona baba hakutenda haki kwenye kugawana mali. Kwa hiyo mkiwa hai zigaweni, waanze kuzitumia. Kama ni mtoto kumpa mtaji, mpe mtaji. Kama ni mtoto labda kumfungulia kitu fulani, mfungulie. Kama kumnunulia shamba, mnunulie shamba. Usiache mpaka mtakapokufa waje wagawane, kwa sababu hawatagawana kwa haki na chuki itaanza kuingia. Nyie mnakuwa mmeondoka, badala ya kuacha amani duniani mnakuwa mmeacha chuki, mfarakano, mgawanyiko kwa sababu ya mali. Kwa hiyo jitahidini, mfano wa Dominika hii uwasaidie muweze kurekebisha mfumo wa ugawanyaji wa mirathi katika familia zenu. Kwa watoto, sijaona sehemu yote kwenye Biblia imeandikwa kwamba baba na mama inabidi wawaachie urithi au baba na mama inabidi wawaachie zile mali walizochuma wawaachie nyie. Baba na mama walipambana malaba, walipambana wakati hakuna chochote, walikuwa wanateseka, wanafanya kazi labda usiku na mchana bila kulala, wakafanya kwamba mkawa na maisha mazuri, mkasoma mpaka hapo mlipofika. Kama ni urithi wa kweli walishawapatia, kwa sababu maadili, malezi, elimu na kadhalika, mshapata urithi wa kweli. Kwa nini ubaki pale unang'ang'ania bado urithi wa wazazi wako? Kwa nini usiende wewe mwenyewe kufanya kazi kwa jasho lako upate chochote kwa jasho lako, kwa kutumia elimu waliokupa, malezi waliokupa, fursa ambazo walikupa, walikufundisha. Kwa nini usitumie hizo wewe ili kuweza kupata mkate wako kila siku? Kwa nini utarajie tu kuchota yale ambayo wameyatolea jasho wazazi wako? Na mwishoni unaanza kugombana na ndugu zako, mwishoni unaanza kuwachukia wazazi wako kwa sababu unataka mali zao. Lakini wewe umekuja duniani sio kilema. Una mikono yote miwili, una miguu yote miwili, una macho mawili, masikio mawili, una kichwa kinachofanya kazi, maana una akili, unaweza kupambana na kuweza kufanikiwa kama ukitaka. Kwa hiyo tuache ule uvivu na tamaa ya mali ambazo wamechuma wazazi wetu, tuchume za kwetu. Twende tuchape kazi, tutumie zile tunu ambazo Mungu katujalia, vipaji ambavyo Mungu katujalia, tuchume kwa jasho letu, ili tukilifurahia basi hata tuwe tunajua tunafurahia jasho letu. Kwa hiyo watoto ambao mnabaki kusubiria mali za wazazi ili muweze kugombania na kadhalika, ni makosa. Hata kiinjili hakuna sehemu imeandikwa kwamba usubirie mali za baba yako na mama yako ili uweze kusonga mbele na maisha yako. Imeandikwa tu kwamba wewe ukisha kufikia umri wa kuoa utaungana na mke wako, mtaenda huko, mtapambana na maisha kivyenu. Mwe mmepewa urithi na baba, mjapewa urithi, mnatakiwa ukishaoana mnaenda mnafanya jamii yenu au tuseme familia yenu, mnaunda familia yenu na mnapambana kivyenu. Maanake wazazi washapambana kivyao, wamewaleta duniani, mradi wao wa maisha unashuhudiwa na uwepo wenu. Sasa mnatakiwa na nyie mwende mnapooana mkaanze mradi wenu wa maisha, mpambane kama mpambano wazazi wenu, mwanzishe mradi wenu, muendeleze mradi wenu. Sasa mkiwa mna bahati, mnaweza mkasaidiwa na wazazi kwa kuwapa mtaji, kwa kuwapa motisha, kwa kuwasukuma hapa na pale, lakini haijamna sehemu imeandikwa kwamba lazima wawape. Kwa hiyo wazazi wanaweza kuwapa wanaowataka. Maana kuna watu wengine wanaandikisha hii mirathi, wanaandikishia labda vituo vya watoto yatima, vituo ambavyo vinasaidia wahitaji na kadhalika. Kwa sababu ya mtoto wangu nimeshampa elimu, nimeshampa msingi wa kupambana, atapambana, atakusanya mali zake. Hamna haja kuja kushikilia mali yangu. Mimi nimechuma kwa jasho langu, na iacha kwa watoto yatima, na iacha kwa wahitaji, na mtoto wangu akapambane apate ya kwake, kwa sababu tayari ana nyenzo za kupambana. Kwa hiyo watoto tupambane pale tulipo, tuache kung'ang'ania mali za wazazi, tuache kung'ang'ania urithi ambao wameacha wazazi. Na kwa wote kwa ujumla, hiyo baba, mama, watoto pamoja, tunaambiwa tusilimbikize mali. Kama Mungu atujalia mali, ni atujalie zitumike leo, sio za kulimbikiza. Zitumike leo tuweze kuwa na ahueni ya maisha, lakini zaidi katika kuishi ule upendo, upendo kwa Mungu na kwa jirani. Kwa hiyo kusaidiana sisi na sisi kwa sisi. Tusilimbikize. Unapolimbikiza ndio Mungu anakuita mpumbavu, kwa sababu hujui kesho anaweza akakuita kwake, hizo mali zitakuwa za nani? Na kama nilivyokuwa nasema mwanzoni, kama wazazi walikuwa hawajagawanya vizuri hizo mali, zinabadilika zinakuwa bomu kwenye familia. Hizo mali ambazo umekusanya zinakuwa ni bomu la kusambaratisha familia, kwa sababu wataanza kugombania hizo mali. Kwa badala ya kulimbikiza, zitumie kwa ustawi wa maisha yako kiroho na kimwili ukiwa bado hai. Kama ni watoto wako ukiwa bado hai, hakikisha unazitumia kwa ustawi wa kiroho na wa kimwili, lakini wakiwa bado hai sio za kulimbikiza hizo mali. Jitahidi usilimbikize mali, zitumie vizuri. Maana kwa wenzetu wazungu wakiwa na pesa nyingi na nini, wanaenda likizo huku na huko, sehemu mbalimbali wanatembelea, Wanaenda wanatoa misaada kwenye vituo vya yatima, wahitaji na kadhalika, ili wasilimbikize sana. Kwa hiyo na sisi tujifunze basi huu utamaduni. Baba na mama unafanya kazi Kariakoo miaka na miaka, mmelimbikiza pesa nyingi benki, hamjai kutoka hata kwenda tu Serengeti, kwenda tu hapo Ngorongoro kutembelea, kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, au kwenda hata ziwa Victoria kufurahia. Hamjai kwenda. Mnakusanya hizo mali mnalimbikiza, zitakuwa za nani kesho? Mnafikiri zitakuwa neema kwa watoto wenu? Zinaweza kuwa bomu kwa watoto wenu, zikasababisha ugomvi, chuki, masengenyo, kutokuwa na maelewano. Kwa hiyo zitumie mali ambazo Mungu amewajalia. Mwisho wa mwaka mmechuma kiasi fulani, choteni kiasi fulani kwa ustawi wenu wa kimwili na kiroho. Nendeni tembeni huku na huku, nendeni hata mkahiji kwenye vituo vya hija, nendeni hata Roma, nendeni hata Israel, nendeni wapi, msilimbikize mali, zitumieni mali kujistawisha kiroho na kimwili. Hizi mali ambazo Mungu anawapa ni kama nyenzo za kuweza kuishi kila siku, upendo kwake na kwa jirani. Nakumbushia tena hilo. Kwa nasema wewe unalima hapo mashamba yako yamepata mavuno ya kutosha, usilimbikize, kajienjoy pia, nenda safiri huku na huku, kwa sababu unaposafiri wenzako wanapata ajira. Nilikuwa naangalia tu Ulaya, watu wanakuja kuhiji Roma hapa kwa mfano, wanakuja watu wengi sana. Wakija watu lazima wale, lazima walale, lazima wasafiri, na mambo mengine, watembelee labda vituo vya kihistoria na kadhalika. Ni watu wangapi wanapata ajira kwa ujio wa hao watu? Kwa hiyo ni zile mali ambazo watu wangeweza kujilimbikizia, lakini kwa kuja kwao kutembelea wanawashirikisha hata wengine ambao wanaishi hapa, wanapata chochote, ambaye ni mpishi anapata ajira, ambaye labda ni dereva anapata ajira, ambaye labda ana hoteli anapata ajira. Kwa hiyo kuna namna ya kushirikishana mkate ambao Mungu anatujalia kwa wingi, badala ya kuulimbikiza. Kwa hiyo tujifunze pia kutumia mali ambazo Mungu atujalia kwa ustawi wa kiroho na kimwili tukiwa bado hai, kwa sababu tusipoangalia tutakuwa mapumbavu, tunalimbikiza alafu Mungu anachukua roho yetu kesho. Hizo mali zitakuwa za nani? Na kama ulikuwa na familia inaweza ikawa bomu kwenye familia yako. Kwa hiyo tubadilike, tuombe neema ya Mungu atusaidie basi tuweze kufunguka, tutembee, tusafiri. Hizo pesa ambazo Mungu atujalia tusiziweke tu benki huko zikae, tumieni, fungueni macho, tembeleeni watu, tembeleeni vituo vya watoto yatima, tembeleeni sehemu ambao ni wahitaji, saidieni mashule, saidieni mahospitali, saidieni kuliko kulimbikiza, toa msaada wa kijamii katika jamii inayokuzunguka. Mungu atakubariki tena maradufu. Usilimbikize, kwa sababu kulimbikiza na kushindwa kusaidia jamii inayokuzunguka inaweza ikawa kuja kuwa bomu kwenye familia yako. Mungu awabariki sana. Natakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.